Tamthilia?
Hello babe. Mweka taarifa habari hapo, nimeujua leo kazini.
Subiri malizie tamthilia.
Ah, nimeujua kwa sababu nimepandishwa cheo kazini, weka. Kaa vizuri basi.
Subiri malizie hichi kipande tunaenda.
Fanta, hadi lini? Hadi lini?
Ben, ile tamthilia imebaki episodi chache tu nimalizie.
Fanta, umetizama TV kwa siku 3 mfululizo. Huli, huogi, hunyanyuki na wala kiangu ndo sipati.
Ben, hii tamthilia ni nzuri sana. Kaa chini hapa nikuhadisie. Alafu washa TV tuangalie.
Sitaki. Nishakwambia kitu hata kama ni kizuri kiasi gani, kisikufanye kuwa mtumwa hicho kitu. Kisifanye kuonekana kama umechanganyikiwa.
Ben, umechanganyikiwa.
Yes, yes. Umechanganyikiwa. Mtizame na hiyo nywele. Umekuwa kama chizi.
Ben, mimi nimechanganyikiwa, nimekuwa kama chizi. Namkumbuka mama. Namkumbuka mama mimi jamani. Kila siku napika, nafua, nafanya kila kitu muda, lakini leo tu jamani.
Oh. Yes, ya kilio. Sasa sikia. Endelea kufanya unachotaka. Mke wangu, unahitajika kuwa huru na huwezi kuwa huru bila kula. Hivyo nimekuandalia maziwa haya. Kunywa. Ah, good life. Umekuwaje? Nini shida?
Macho yangu
Jaribu kufumba, jaribu kufumba.
Si nilikwambia kama macho yafumbe? Beni, macho yangu, macho yangu Beni.
Imekuwaje? Okay, sawa, usipanic. Sawa, naenda kuchukua shati tunaenda hospitali, sawa?
Macho yangu hayafumbi. Beni, mimi ndapona kweli?
Ya, wauguzi wamesema siku 3 tu. Baada ya hapo utatoa bandeji. Sawa. Huko sio chumbani, ni jikoni. Mimi nitakushika mkono kupeleka chumbani. Ya. Ndiyo, imefanya kazi. Macho yake ya kufumba kama ulivyoniambia. Muda si mrefu nimetoka kumpeleka hospitali. Shukrani. Good wife. Mume ni mume. Sasa mimi nimekuwa na uhuru.